Mfalme amani, wewe ambao unatuficha Baba, tufani Mungu inapovuma, lakini wewe unatuficha Jehova. Mungu tunasema ni asante tena jioni ya leo. Asante kwa sababu Mungu wetu unatujali, unatuthamini, unatuficha kila itwapo leo. Mungu ninakushukuru, ninasema ni asante Jehova. Asante kwa sababu siku nyingine tena Mungu umetupa kuiona. Acha tuseme ni asante, ni kweli Jehova. Tumeona ukitupigania katikati ya dhoruba, tumeona ukitupigania katikati ya shida, tumeona umetupigania katikati ya mahangaiko. Yote ni kwa sababu ya upendo wako Kristo Yesu ambao umetukuka milele. Acha Mungu nikuinue, nikutukuze. Acha niseme ni asante. Pokea sifa na utukufu na heshima. Wewe unastahili, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni baba yetu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni tumaini letu. Acha tujivunie Kristo Yesu, acha tujivunie msalaba, acha tujivunie damu ya mwana kondoo, acha tujivunie ile mauti ya pale msalabani kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa sababu wewe Mungu ni mwamba imara, wewe ni Mungu unasamehe katikati ya uovu, katikati ya dhoruba, katikati ya ghadhabu, hujawahi kutuacha Mungu. Mfalme amani, tunasema ni asante. Pokea sifa na utukufu na heshima, kwa sababu wewe ni baba yetu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshangilie Mungu namna hii kama unalibariki jina lake takatifu. Unamwambia Mungu asante kwa ajili ya siku ya leo. Hebu mshangilie Mungu. Hebu simama mbele za Mungu. Mwambie Mungu asante kwa sababu wewe ni baba yangu. Asante kwa sababu Mungu umenipa madhabahu ya Adonai. Asante kwa sababu Mungu umetupa mtumishi Lucas Mwalimu ambao unamtumia kama chombo chako kwenye hii madhabahu. Tuna sababu ya kukushukuru, tuna sababu ya kukuinua, tuna sababu ya kukutukuza. Wewe ni baba, hakuna mwingine kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuende mbele za Mungu na kumshukuru Mungu kwa dakika chache kwa ajili ya kile ambacho Mungu anaachilia ndani yetu kumpitia mtumishi wake. Hapa nina kalenda. Wangapi wana kalenda? Hii ni kalenda ambayo tunayo, ambayo ni mwaka wa kuonekana mbele za Mungu aliye hai. Lakini hii kalenda imebeba mstari mwezi wa 5 unasema kwenye kitabu cha Nehemia 9 mstari wa 20 unasema, akawapa na roho wake mwema ili kuwaelimisha, wala hakuwanyima mana. Hebu sema hakuwanyima mana. Hakuwanyima mana vinywani mwao, tena akawapa maji kwa ajili ya kiu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni mstari ambao tunatembea nao mwezi wa 5. Mtu wa Mungu, wewe unastahili kuwa ni mtu ambaye utaonekana mbele za Mungu aliye hai. Pale ambako mtumishi wa Mungu kwenye madhabahu yako anapoachilia neno la kinabii ni la kwako. Kila mwezi angalia kalenda imebeba mstari gani. Mimi niliona huu mstari toka wiki iliyopita wakati mtumishi anaachilia mafundisho ambayo anatufundisha kwa kina, nikamwambia Mungu wewe ushukuriwe. Wangapi wanaungana na Roho Mtakatifu kwa ajili ya mstari? Kwa ajili ya imani ambayo Roho Mtakatifu anaachilia kwenye madhabahu. Hebu twende mbele za Mungu tumshukuru Mungu kwa dakika chache. Kama vile wana wa Israeli wakati wanavuka kwenye bahari ya Shamu walivyompiga Farao na Farao akaweza kuteketea na jeshi lake. Walienda mbele za Mungu na kumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu kwa sababu Mungu anaachilia mana ndani yetu. Na tukimshukuru Mungu kwa ile mana ambayo anaachilia, kuna hatua nyingine tena leo atatupeleka. Na kuna hatua nyingine ataachilia ndani ya mbeba maono kwa ajili ya kutufundisha sisi. Twende mbele za Mungu aliye hai. Ukisikia kusimama, simama. Lakini natamani mtu aende mbele za Mungu na imani akimshukuru Mungu wakati unaendelea kuandaa sadaka yako ndani ya moyo wako, ukimwambia Mungu natoa hii sadaka, najiconnect kwa ajili ya ile mana ambayo inaachiliwa, nimejiconnect kwa ajili ya mwezi wa 5, kwa ajili ya neno lako ambalo umeliachilia kwenye madhabahu. Hili neno ni la kwangu. Roho Mtakatifu, ni kweli natamani unielimishe, natamani unifundishe, kwa sababu nina kiu. Unijaze mana yako ili niweze kupiga hatua nyingine.
Na Roho Mtakatifu anapoachilia mana, kuna imani anaikuza ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana kuna kubwa ambalo linakuja mbele yako, lakini kupitia imani ambayo Mungu anaiachilia, Mungu anakusaidia wewe kupigana hiyo vita. Twende mbele za Mungu aliye hai. Baba Mtakatifu, Mungu ninakushukuru, ninakuinua. Ninasema asante Bwana. Asante Jehova. Tunaungana na watoto wako Mungu kwenye madhabahu ya Adonai. Ni jinsi gani unavyotupenda, ni jinsi gani unavyotujali, ni jinsi gani unavyotuthamini Mfalme amani. Asante kwa ajili ya mstari ambao Mungu umeuachilia mwezi wa 5. Yote umeachilia kwa ajili yetu sisi Mungu. Umeona kwamba tuna kiu, tunakuhitaji wewe. Umeona kwamba tunahitaji neno lako litufundishe, ili neno lako tulijue, ili neno liweze kutusaidia katika maisha yetu. Nasi Mungu tunakuja mbele zako. Umesema mshukuru Mungu. Nasi Mungu tunakuja mbele zako ukasema ni jambo jema kumshukuru Mungu aliye hai na kulihimidi jina lake takatifu. Nami Mungu ninasimama mbele zako, ninakushukuru na watoto wako nikisema ni asante kwa ajili ya mwezi wa 5, kwa ajili ya neno ulioachia. Ninasema ni asante kwa ajili ya mafundisho ambayo Mungu unazidi kuachilia. Bwana Adonai, ili Mungu tukujue. Nani aliyejua kwamba leo tungepata siri kubwa ya kumjua huyu Kristo Yesu? Nasi Mungu tunakushukuru kwa sababu wewe Kristo Yesu ndio utatembea na sisi kwenye maisha yetu kuanzia mwezi wa 5 mpaka miezi mingine yote mbele ya kumaliza mwaka. Jehova, acha nije mbele zako, acha nikutukuze, acha nikuinue, acha nilisifu jina lako, acha niseme ni asante. Pokea sifa na utukufu na heshima. Wewe unastahili Mungu, unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa, unastahili kwa ajili ya neno lako, unastahili kwa ajili ya mtumishi wako Lucas Mwalimu unaomtumia kwenye madhabahu. Mungu ninakushukuru kwa ajili ya maisha yake, ninakushukuru Jehova kwa ajili ya kusudi ambalo umeweka ndani yake. Ninakushukuru Mfalme wa amani kwa ajili ya mana ambayo Mungu unaachilia ndani ya kinywa chake, ili sisi tuelimike, ili sisi tukujue, ili sisi tujue siri, ili sisi tuwe mashujaa, ili sisi tuwe makomando. Hata tukikutana na vita kwenye ulimwengu wa roho, tunajua jinsi ya kupigana, tunajua jinsi ya kupigana, kwa sababu Mungu unaujua mwisho wetu, unaujua mwanzo wetu, unajua kila mmoja anachohitaji kwenye hii madhabahu. Yesu unajua. Ndio maana tunakuja mbele zako, tunakushukuru Mfalme wa amani, tunasema asante. Endelea tu kushukuru Mungu, sema tu mbele za Mungu aliye hai, mwambie Mungu asante. Ukisikia kumshukuru Mungu kwa ajili ya mbeba maono Lucas Mwaliema, wewe mshukuru tu. Mshukuru Mungu kwa ajili yake. Mwambie Mungu ninakushukuru. Orishirikure sana siti rikurika rikunishinisitiriku rikusintisi rikurikurika ririra orikurisita rikurira oririra uririkisitiri rira oririri urirasi irar oriri. Yesu, unatufunua macho, unafungua macho yetu ya ndani. Orisiti, unaponya akili zetu. Orisiti, fahamu zetu Mungu unazipanua. Acha nikushukuru Jehova. Orasi, nasimama kama wana wa Israeli waliposimama mbele zako wakakushukuru Mungu. Acha nasi tukushukuru, tuseme asante Jehova. Pokea sifa, pokea utukufu, maana unastahili. Hakuna Mungu mwingine kama. Shikilia na sadaka yako mbele za Mungu aliye hai. Amini Mungu amefanya, na Mungu atakupiga hatua nyingine tena. Mwambie tu Mungu, ninakushukuru, ninakushukuru hata kwa sadaka yangu ya shukrani. Mwambie tu Mungu asante. Oh Yesu, ninakushukuru, ninakushukuru Jehova. Mioyo yetu inakuadhimisha, mioyo yetu inakutukuza, mioyo yetu inasema asante. Oh Jehova, nani kama wewe uliachilia mana, uliachilia mana, Uliachilia neno lako ili lituelimishe kupitia Roho yako Mtakatifu. Asante kwa ajili ya mafuta Roho Mtakatifu. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, azama ni zako. Oh, unastahili kuabudiwa Jehova. Wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mungu wetu wa makabila yote, wa Tanzania wote. Wewe ni Mungu, wewe Adonai, Adonai. Wewe unaachilia mafundisho kwa ajili yetu, na si Mungu tunayakumbatia na sadaka ya damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Oh Mungu uliye hai, damu yako ikawe urithi kwa ajili ya mafundisho unayoachilia Jehova, katika jina la Yesu. Yule mwizi anaiba, oh Mungu uliye hai, tunamkemea kwa damu ya mwana-kondoo. Hana mamlaka kwa ajili ya fahamu zetu, hana mamlaka kwa ajili ya fikra zetu, hana mamlaka kwa ajili ya mafundisho, hana mamlaka kwa ajili ya hili neno linaachiliwa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Hebu simama mbele za Mungu, sema kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Simama mbele za Mungu dakika mbili, mwambie Mungu, ninakemea chochote katika jina la Yesu, hakina mamlaka. Zuio lolote lililoachiliwa kwenye ulimwengu wa roho tunalikemea kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Hebu tumia hiyo damu ya mwana-kondoo, damu ya Kristo Yesu pale msalabani. Hebu itumie kwa ajili ya fahamu zako, itumie kwa ajili ya siku ya leo. Mwambie Roho Mtakatifu, nimekuja kupokea, ni wewe unanielimisha, sio mwanadamu yeyote. Roho Mtakatifu, nimekuja kupokea neno la leo ni la kwangu, maombi ya leo ni ya kwangu. Asante Yesu kwa sababu umesikia. Sema tu mbele za Mungu. Wakati mtumishi anakuja kutuombea kwa ajili ya sadaka zetu za shukrani, shikilia na sadaka yako, mwambie Mungu nakumbatia hili neno la Nehemia 9:20 ni la kwangu kwa ajili ya kutembea nalo mwaka mzima, hizi siku zilizobakia, miezi iliyobakia, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya taifa langu, kwa ajili ya ndugu zangu. Hebu simama mbele za Mungu, shikilia na sadaka yako mbele za Mungu aliye hai.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, tumekushukuru kwa sababu umestahili kushukuriwa Jehova. Tumekuja mikononi mwako tena siku ya leo Mfalme. Tumekuja mbele zako Mungu wetu uliye mwema na uliye mwaminifu, Mfalme mwaminifu sana. Asante kwa ajili ya kila mtoto wako Bwana, na asante kwa ajili ya kila sadaka ambayo mtoto wako Jehova amekuja nayo mbele zako tena siku ya leo. Ninaomba Mungu wa milele yote katika kumbariki, katika kumzidisha na katika kuonekana upande wake, ukimsaidia na ukimjaza mema sawa sawa na ukarimu wako Bwana. Naomba Mungu wa milele yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naomba baraka za msalaba juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba mkono wako mwema Mungu wa milele yote ukapate kuitakabali sadaka yake, ukapate kufungua ukurasa mwingine kwenye maisha yake, akapate kukuona tena e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba mkono wako wa uaminifu e Bwana ukapate kuthibitika kwenye maisha ya kila mtoto wako anayesogea mbele zako Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, kwa njia ya sadaka kudhihirisha mapenzi yake kwako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Pokea sadaka zetu, pokea na mioyo yetu, pokea mioyo yetu e Bwana. Tunajiachilia kwenye madhabahu ya msalaba ili damu ya Yesu Kristo inayonena mema ikapate kunena mema leo, ikapate kuzungumza tena, ikapate kufungua tena, na ikapate kuachilia ukurasa mwingine wa neema na maongezeko na baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakuja kwenye madhabahu yako Jehova kuiachilia mioyo yetu mikononi mwako. Pokea moyo wa kila mtoto wako wa kike na wa kiume Bwana, akapata kibali machoni pako, na sadaka zetu zikapata kuwa harufu ya manukato, harufu ya uvumba machoni pako tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi wetu na Bwana wetu. Amen. Amen. Basi karibu kwa ajili ya kuachilia moyo wako mbele za Mungu, kwa ajili ya sadaka yako kwa Mungu. Karibu kwa ajili ya kuachilia moyo wako mbele za Mungu kwa njia ya sadaka. Na wakati unaleta sadaka yako kwenye madhabahu, naomba nichukue nafasi hii nikukaribishe kwenye ibada za mahali hapa. Na Mungu ametupa kuwa na ibada kila siku za Jumatatu, Jumatano, Ijumaa na Jumamosi. Saa 9 tunaanza ibada zetu, tunamaliza saa 12 za jioni. Kila siku za Jumatatu, Jumatano, Ijumaa na Jumamosi saa 9 tunaanza ibada zetu, tunamaliza ibada saa 12 za jioni. Mungu wetu katika Kristo Yesu akujalie neema yake ili uweze kufika na ili uweze kupata kile ambacho Mungu amekusudia upate kwa ajili ya ufalme wake. Lakini pia tunarusha vipindi kupitia Radio Sunrise Radio kwa masafa ya 94.9 FM kila siku za Jumapili saa 3 usiku mpaka saa 4 tunakuwa na kipindi cha lisali moja. Basi Kristo Yesu akujalie pia neema yake ili uweze kufuatilia hivyo vipindi. Bado ninaamini katika Kristo kuna kitu kipi ambacho Mungu atakiachilia ndani yako kwa ajili ya ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tutakuwa na tamasha la kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu mwezi unaofuata, maanake mwezi wa 6, tarehe itakuwa Jumapili ya pili ya mwezi wa 6 tutakuwa na ibada ya kumsifu Mungu wetu. Lakini pia kumbuka ya kwamba utakuwa unagawa mwaka, lakini ndani ya hiyo miezi mingine 6 itakayokuwa mbele yako, basi neema ya Mungu ikapate kukusaidia na kukutetea. Bwana Yesu asifiwe. Kristo Yesu atukuzwe. Kuna mtu ana furaha ya Kristo ndani yake. Maandiko yanasema wana amani nyingi sana wale wanaifuata sheria ya Mungu wao, wala hakuna cha kuwakwaza. Haleluya. Si kana kwamba hakuna makwazo, lakini imani yako iliyo kubwa katika Mungu inakupa amani mahali ambapo hakuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uketi. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kila hatua ambayo Mungu anatupa kwa ajili ya kuenenda. Na kama vile ambavyo mtumishi wa Mungu, wakati tunamshukuru Mungu, alizungumza kwenye kile kitabu cha Nehemia juu ya ule mstari ambao umebeba mwezi wa 5, na nilikuwa mimi sikuusoma, lakini moja kati ya vitu ambavyo pale utaviona na vizungumza, anazungumza jinsi ambavyo Mungu amemwachilia Roho wake mwema ili atuelimishe. Haleluya. Maana yake atupe elimu. Alafu anasema na akuwanyima mana kwenye vinywa vyao. Kwa hiyo tunachojifunza kwa habari ya hichi cha Kristo au juu ya dhahabu iliyojificha ndani ya mtu, Mungu anatupa elimu. Amen. Kumbuka ya kwamba elimu imegawanyika katika maeneo mengi, lakini ningeyazungumza maeneo matatu. Kuna maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mithali 4:13, mshike sana elimu usimwache akafanya nini? Akaenda zake. Kwa sababu ni nini? Ni uzima wako. Maana yake ukisema juu ya elimu, maana yake kuna elimu tofauti tofauti. Maana yake kuna elimu ya kimungu, lakini kuna elimu za kidunia, lakini kuna elimu pia za kipepo. Kwa hiyo Mungu anapotupa elimu hii ya kiungu, maana yake kuna vitu ambavyo vinaingizwa ndani yako na Mungu kwa ajili ya kukupa aina Ya hatua kubwa kwa njia ya neno lake. Na Mungu kuachilia mana kama chakula cha kiroho kitakupa kupiga hatua ambayo watu wengine hawawezi wakaipiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nataka tuombe. Jana tulitazama kwa kiasi fulani kwa habari ya Kristo ni nani, na lengo la kutafakari pamoja juu ya Kristo ni nani na Yesu ni nani. Lengo ni umjue, alafu ukisha mjua uweze kupata faida zinazotokana na kumjua kwako. Ili tukizungumza juu ya kushiriki mwili wa Kristo na damu ya Kristo, unapata ufahamu mpana ya kwamba huyu ambaye ninaenda kushiriki damu yake ni nani, huyu ambaye ninaenda kushiriki mwili wake ni nani. Na hiyo damu katika lango muhimu la kiimani, hiyo damu imebeba nini? Hiyo damu imebeba nini? Kwa hiyo tukichanganya fundisho hilo na imani yako, basi italeta matokeo makubwa, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba watu wale neno lile alikuwafaa. Kwamba alikuwafaa maana yake alikuleta matokeo ijapo amesikia. Kwa nini? Anasema kwa sababu neno lile alikuchanganyika na imani ndani yao. Kwa hiyo walisikia tu neno, lakini kama ndani yako hauna mtaji mkubwa wa imani, maana yake kuna vitu ambavyo hautavipata vinavyotokana au vilivyoko ndani ya damu ya Kristo. Ndio maana kwenye Timotheo wa kwanza, kama sitakosea, sura ya 4, Timotheo wa kwanza sura ya 4, kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4, Timotheo wa kwanza, maandiko yanazungumza nini? Maandiko yanazungumza juu ya nini? Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza anasema hivi, mstari wa kwanza, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu, koma. Afu anaeleza atakaye wahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Atakuja kuwahukumu walio hai na waliokufa. Alafu anasema kwa kufunuliwa kwake. Sasa huyu Kristo ambaye anakuja kuhukumu, lakini lazima afunuliwe kwako. Kwa hiyo tunachojifunza maana yake kimfunue Kristo kwako, ili nguvu ya kuhukumu, ili miungu na roho mbalimbali zihukumiwe au uzihukumu Kristo aliyefunuliwa akiwa anaishi ndani yako. Haleluya. Ndio maana akasema Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai, aliye uhai, aliye uhai, aliye uhai, aliye uhai wetu, aliye uhai wetu. Kwa hiyo Kristo anapofunuliwa ndipo kwako anakuwa uhai wako. Alafu akiwa uhai wako wewe na wewe pia unafunuliwa pamoja naye katika ukubwa au katika utukufu. Kwa ni muhimu sana hichi ambacho unajifunza kilete matokeo, lakini umjue Kristo na Kristo afunuliwe kwenye maisha yako ili upate nguvu za kuhukumu Kristo akiwa ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo Paulo akasema ya kwamba sio mimi tena ninaishi, ila Kristo anaishi wapi? Anaishi ndani yake. Na kwa sababu hiyo anakuwa na mamlaka ambayo ni kubwa sana, kwa sababu ndani yake kuna nguvu kubwa ya Kristo aliyefunuliwa anayeishi ndani yenu. Haleluya. Haleluya. Kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 40, nataka tuombe. Kitabu cha Zaburi ile sura ya 40, nataka kusoma mstari wa kwanza, kwa sababu utajifunza neno alafu utaomba. Siku mbili mfululizo tumepata muda wa kujifunza neno. Tumejifunza neno na kujibu maswali mengine ambayo ya wale ambao hawakuelewa wamefikia hatua wameelewa ya kwamba sasa Kristo ni nani. Kwa hiyo wako kwenye jitihada bila shaka za kutafuta, za kumfunua Kristo, za kumtafuta Kristo afunuliwe ndani yao katika kiwango cha utukufu. Lakini kwenye Zaburi hii sura ya 40 ule mstari wa kwanza na wa pili ndipo nataka tuombe hapa. Nataka tuombe. Lakini usisahau maombi haya yana makusudi kadhaa. Lengo la maombi haya ni kuifunua dhahabu iliyositirika, iliyoharibiwa itengemezwe tena kwa ajili ya Kristo. Iliyoingizwa kwenye uharibifu itoke kwenye uharibifu ikae pale ambapo Mungu Baba alikusudia ikae. Anasema hivi: nalimgoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akasikia kilio changu. Nisome mstari wa pili kwa sauti. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Akaziimarisha hatua zangu. Kwa hiyo anasema ya kwamba akanipandisha kutoka shimo la uharibifu, kutoka kwenye udongo wa utelezi, alafu akaisimamisha miguu yangu kwenye mwamba. Akaisimamisha miguu yangu mwambani. Akaisimamisha miguu yangu mwambani. Akaziimarisha na hatua zangu. Kwa hiyo hapa utaona anazungumza mahali alipokuwepo, ambapo palikuwa panamsababisha aliye, kwa sababu ndio maana anasema akasikia kilio changu, maana yake alikuwepo mahali ambapo sio pazuri. Lakini alipomuomba Bwana, Bwana akampandisha. Maana yake kama alipandishwa, kuna mahali alikuwa amewekwa katika shimo la uharibifu, akapandishwa kutoka katika shimo la uharibifu, alafu akaondolewa kwenye udongo wenye kuteleza, alafu akasimamishwa miguu yake kwenye mwamba au mwambani, alafu Mungu akaimarisha hatua zake. Mstari huu hauna tofauti na kile ambacho kinazungumzwa kwenye kitabu cha Wakolosai 1 ule mstari wa 13, ya kwamba naye alituokoa katika nguvu za giza, alafu akatuhamisha, akatuingiza ndani ya mwana wa pendo lake. Hapa anasema akatusimamisha miguu yetu mwambani, ambapo huko mwambani tulipaangalia ya kwamba ule mwamba ni nani au ni upi.
Ambao tuliangalia Mtume Paulo akajibu akasema ya kwamba mwamba ule ambao mababa zetu waliunywea, ambaye ni Kristo Yesu. Kwa hiyo anaposema ya kwamba akaisimamisha miguu yetu mwambani, maana yake atatusimamisha katika Kristo, maana yake katika kusudi ambalo Mungu Baba amekuitia, mahali ambapo Mungu alikutengenezea, mahali ambapo Mungu alitaka uwepo au ukae. Haleluya. Kwa hiyo tunaenda kuomba ili yale mawe ya patakatifu yatoke njiani yarudi patakatifu. Amina. Ili kwamba yule ambaye Mungu anasema ya kwamba atamuinua mtu kutoka jaani, alafu atamleta pamoja na nani? Na wakuu. Maana yake aliumbiwa akae pamoja na wakuu, lakini Ibilisi amempeleka mavumbini, au tungesema amempeleka kwenye jalala. Lakini kazi yake Mungu ni kumtoa mtu kule jalalani ili sasa akulete pale ambapo alikuwa amekukusudia. Haleluya. Kristo Yesu atusaidie. Ni kazi yake Mungu kuhakikisha ya kwamba anakutoa kwenye umasikini, wewe uliyekusudiwa uwe tajiri kwa ajili ya ufalme wa Kristo. Akutoe kwenye umasikini, akulete kwenye utajiri. Akulete kwenye utajiri. Na kukuleta kwenye utajiri maana yake ni mahali ambapo utahamishwa. Unajua, nimewahi kufundisha kwa habari ya somo la nafsi, na hivi vitu vya kiroho vingine unaweza usivielewe kwa urahisi. Kusema ya kwamba anakutoa kwenye umaskini anakuingiza kwenye utajiri ni sawasawa na mtu mmoja amenitumia message muda mfupi tu, akaniambia jinsi ambavyo anaishi kwenye wakati mgumu, ya kwamba anahitaji msaada wa Mungu, ya kwamba mtumishi, naomba uniombee, ya kwamba ninateseka, na hata kiashirio cha ndoto ambazo ninaota ndoto niko kwenye mazingira ya zamani sana. Kwenye yale mazingira ya zamani sana niko ninafuga ng'ombe na kati ya ng'ombe majani, yani yuko kwenye mazingira ya ng'ombe chivyo, kwenye hali duni sana. Lakini kwenye ulimwengu wa kimwili hayupo kwenye yale mazingira, lakini yale mazingira yalikuwepogo sana huko zamani, lakini sasa hivi anaota bado yupo kwenye mazingira yale yale. Sasa hizi ni ishara tu ya kwamba kuna mahali ambapo upo. Kwa hiyo uko mahali ambapo upo, maana yake kusema Mungu akulete kwenye utajiri, utaona unahamishwa kwenye ulimwengu wa roho kutoka mahali fulani kuja mahali pengine. Nimewahi kukupa ushuhuda wakati fulani nilikuwa nikiomba, na hii nilikuwa nikiomba kwa ajili ya mimi, na nilikutana na maeneo matatu kama si manne. Eneo la kwanza nikakushuhudia kwamba nikiwa ninaomba sana, lakini vitu vyangu haviko vizuri. Maana yake nikizungumza vitu, maana yake maeneo karibia yote hakuna upenyo, maana yake ni giza tu. Lakini nikiwa ninaomba sana, nikaota ndoto kadhaa. Ndoto ya kwanza ambayo niliota, nikaota niko katikati ya msitu mnene sana. Katikati ya ule msitu mnene nipo kule nimefungwa. Na nimefungwa kwenye nini? Nimefungwa kwenye mti. Kwa hiyo kulikuwa kuna mti mkubwa katikati ya ule msitu, alafu nimefungwa nikiwa nimeambatanishwa na ule mti. Kwa hiyo nikafungwa kuanzia chini na hii mikono na yenyewe ikafungiwa hivi. Kwa sina namna ya kuweza kujitoa, hata ule uwezo wa kujitikisa namna hii haupo. Lakini pakawepo na mnyama ambaye yule mnyama anajifunza kupigana. Kwa hiyo anajifunza kupigania wapi? Anakuja kujifunza kupigana kwa kunipiga mimi. Kwa yule mnyama alikuwa ni jamii kama ya kondoo, na mnajua kondoo anavyopigana. Anarudi nyuma, anarudi nyuma, Anafika labda hapo kwenye hiyo madhabahu hapo, alafu anakuja ananipiga. Alafu akisikia akiniona nimesikia maumivu, anarudi nyuma zaidi ya hapo ili apate kasi tena. Akanipiga hivyo sana. Ile mara ya mwisho alirudi mbali, alirudi nyuma sana. Sina namna ya kuweza kujitoa, sina namna ya kuweza kujitetea. Na wakati huu nakwambia baadhi ya mafundisho yalikuwa mengine ni adimu. Haswa mafundisho kama ambayo tunajifunza sisi, ni mafundisho yalikuwa ni adimu sana. Yalikuwa ni adimu sana. Baadaye aliporudi mbali kuja kunipiga, akanipiga, yale maumivu ndio yalioniamsha kwenye ndoto. Kwa nikashtuka kwenye ndoto, si tena maumivu ya kwenye ndoto, yale maumivu yametokezea sasa mwilini aliponipiga. Kwa hiyo nikajikuta nimeshika tumbo na maumivu makali sana mwilini, sio tena kwenye ndoto. Kwa hiyo ikaniumiza sana. Kwa hiyo nikamuomba Mungu sana. Nilipomuomba Mungu sana, nikiwa nashughulikia jambo hilo hilo, nikiwa nashughulikia jambo hilo hilo, nikaja tena nikajikuta tena niko pale kwenye ule mti. Alafu nilipokuwa kwenye ule mti, zoezi lile lile la yule yule tena likawa linarudia, lakini akatokea mtu amevaa mavazi meupe, naweza nikasema ni malaika. Akaja na upanga, akakata zile kamba ambazo zilikuwa zimenifunga. Alafu nikaanza safari ya kutoka kwenye hilo pori ili nitafute mjini ni wapi. Baadaye nikatembea kwenye pori, sioni njia, sioni mahali popote, lakini baadaye nikafika mahali nikaona mwangaza ya kwamba nimetokezea sasa mjini. Yani kama hapa naona ndio mjini, sasa natokezea kwenye pori, naona huu ndio mji. Nikashtuka kwenye ile ndoto. Lakini baada ya kuomba sana, kwa hiyo hii ikawa ni moja kati ya eneo ambalo nikaona ya kwamba nimetoka. Eneo la pili ambalo nikaona natoka, eneo la pili nikaona niko kwenye shimo. Nisikize sasa, hii unaweza, mimi naelewa vizuri umstari hapa. Akanitoa kwenye shimo, nikajiona niko kwenye shimo refu sana, na lile shimo tuko kule chini, na kwenye lile shimo kule chini ni kama kuna maisha, lakini niko na mtu mwingine ambaye alikuwa rafiki yangu, ambaye tulikuwa tunaomba pamoja, tukiwa tunaomba sana. Tukiwa kule chini kwenye lile shimo hakuna chakula isipokuwa kuna mbuzi. Kwa hiyo chakula ambacho mnakula ni mavi ya mbuzi. Ni ndoto wapendwa. Kwa hiyo nikiwa kule chini natafuta namna ya kutoka. Nikawa tumetoboa toboa, mnajua ukiwa kwenye shimo kama wale ambao wanakuta shimo limechimbwa, kuna watu wanatoboa ili waweze kupata mahali pa kushika kupanda. Lakini tunajaribu kupanda, tumejaribu kwenye ndoto ile, nikawa nimewahi kupanda kupanda mpaka pale juu kidogo, akatokea mtu akamwaga maji. Kwa hiyo ule utelezi ukaturudisha chini. Kwa hiyo ikawa kwenye ndoto tumejaribu mara kadhaa tukawa tumeshindwa. Baadaye sana nikaona ya kwamba mimi nikafanikiwa kupanda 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 kupanda. Ghafla nilipofika kule juu nikajikuta ya kwamba nimefanikiwa kutoka kwenye lile shimo. Matokeo ya kimwili, kuna vitu kwenye maisha yangu na yule rafiki yangu tulikuwa tuko sawa, lakini maisha yangu yakabadilika kwa kasi zaidi kuliko maisha yake, kuanzia kwenye maeneo yote, kuanzia kwenye uchumi, sijui kiroho na nini na nini. Kwa hiyo ikatoka kasi nini? Kwa sababu kuna mahali ambapo nimefanya nini? Nimetoka. Lakini nimetoka wapi? Ninaona ya kwamba nimetoka kiroho, lakini matokeo kwenye ulimwengu wa mwili yakatokezea tofauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Kristo Yesu atusaidie. Kwa kusema ya kwamba Mungu anitoe kwenye shimo la uharibifu, Unaweza usione ya kwamba uko kwenye shimo la uharibifu kama labda mlango wa ndoto au Mungu kuzungumza nao kwa njia ya ndoto hizo, haujawahi kukutana na kitu cha namna hiyo. Lakini tuangalie matokeo ya maisha yetu yanaweza yakawa ni picha halisi ya kwamba wapi umekwama au wapi upo. Kristo Yesu atusaidie. Eneo la tatu ni kuota ya kwamba niko jalalani. Niko mahali ambapo ni jalalani, alafu ninaomba sana. Huko huko jalalani ninaomba kutoka. Kwa nikapambana kutoka jalalani, kapambana kutoka jalalani. Nilipofanikiwa kutoka na jalalani kwenye ulimwengu wa mwili, kuna vitu vikaanza kubadilika. Moja kati ya vitu vilibadilika ni kibali, heshima na vitu vingine. Maanake kuna kibali ambacho kinaweza kikaondoka kwako, na hichi kibali kinaondoka kwako kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho uko wapi? Mnanielewa ninachozungumza? Kristo Yesu atusaidie. Kwa hiyo unapoomba, ndio maana kuna wengine, mfano kuna mwingine anaweza akaota ndoto ya kwamba anatumbukia kwenye shimo la choo. Bahati nzuri sana hajafika mwishoni. Lakini au anaingia kwenye choo ambacho kimetoboka toboka, kimeharibika haribika, kichafu au kinataka kimebomoka kabisa, lakini anapita kwenye mazingira au yuko kwenye mazingira ya namna hiyo, au yuko kwenye shimo kama hivyo. Na lazima sasa matokeo ya maisha yako ya nje yatakuonyesha ya kwamba kwenye ulimwengu wa roho umeshika wapi. Kristo Yesu atusaidie. Ndio maana wangapi wamewahi kuota ndoto wako kwenye choo ambacho kibomoka bomoka alafu kichafu? Nyosha juu kabisa, nyosha juu kabisa, nyosha juu kabisa. Okay, wako wengi sana. Wangapi wamewahi kuota wametumbukia kwenye shimo? Tuko wengi sana. Mwambie mwenzako uko tayari kutoka? Achana na mmoja akaniambia kwamba yeye aliota sio kwenye shimo tu, yeye yuko kwenye mlima alafu kuna shimo, alafu akaingia kule chini akakuta kuna kijiji. Kwa hiyo yuko kule chini na biashara yake, anafanya biashara kule kwenye lile shimo. Kwenye ulimwengu wa mwili hutakaa upate wateja kwa sababu biashara yako iko shimoni. Kristo Yesu atusaidie. Kwa hiyo unapoomba anasema ya kwamba akanipandisha, akanitoa kwenye shimo la uharibifu. Alafu akaichukua miguu yangu akaiweka pale ambapo ilikuwa imekusudiwa mwambani. Alafu akaziimarisha hatua zangu, akazishikamanisha, akaziimarisha hatua zangu pale ambapo Mungu alikuwa amenikusudia. Kwa hiyo Mungu leo akakutoe kwenye shimo lolote la uharibifu katika jina la Yesu. Inawezekana haujaota. Unajua mimi ninasemaga hivi, ni heri anayeota kuliko yule ambaye haoti. Kristo Yesu atusaidie. Yaani nasema hivi, ni heri yule ambaye ana gari, alafu kwenye gari lake pale mbele, zile kwenye dashboard, zile taa za kuonyesha kiwango cha joto cha engine ya gari, zile taa za mafuta, sijui nani taa za indicator na vitu kama hivyo. Heri ya yule ambao viko vinaonekana kama taa ya mafuta, mafuta yanakuonyesha hakuna mafuta kabisa, kuliko yule ambaye gari lake mshale wa mafuta unaonyesha yuko full, lakini imefanya nini? Imeharibika. Itakufa mahali popote, itazimikia popote. Ni heri yule ambaye anaota ndoto hata kama mbaya kiasi gani. Mimi huwaga nasema ndoto mbaya kwangu ni nzuri kuliko ndoto nzuri. Hivi nimesemaje? Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Mtu mmoja akawa akaniambiaga alikuwa na chochote ambacho kinatokezea anaota. Yaani akawa anaona vitu vingi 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 vingi. Anaota vitu vingi sana. Chochote ambacho kinatokezea, kinataka kutokezea, lazima aote. Siku moja akaota, akaona joka. Yule joka akaja akamtoboa mguu hapa kwenye nyayo huku chini. Alipomtoboa, anasema ni joka mkubwa sana, akamtoboa Alafu yule joka akaingia kwenye huo mguu wake, kaingia, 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 akaishilia ndani. Tangu siku hiyo hajaota, akawa aoti tena, akawa aoti tena hivi. Kwa hiyo kutokuota kwake ni kuzuri au kutokuota kwake ni kubaya? Kwa sababu alikuwa anaota, nyoka alipoingia ndani yake akawa haoti tena, akawa haoni chochote tena. Kwa hiyo anaishi tu maisha yake hivi, watu wasema, hey, nimeota. Yeye hamna chochote, hawezi akaota chochote. Unaweza akafikiri ya kwamba yuko salama, kumbe hayuko salama. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho tayari kwenye ulimwengu wa roho imeingia kwa ajili ya kuweza kwenda kuzima ndani yake kila aina ya mawasiliano kwenye ulimwengu wa roho, akaharibu yule joka mawasiliano yote. Kwa hiyo hamna cha ndoto, hakuna cha nini, hakuna cha muono wa namna yoyote. Kwa hiyo ndio maana anasema ya kwamba hata kama unaota ndoto mbaya, heri ya wewe unaota ndoto mbaya, kwa sababu tayari unajua ya kwamba nini kipo kwenye ulimwengu wa roho na ninapaswa nifanyaje ili niweze kutoka. Haleluya. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Watu wa Mungu, naomba tuombe, maana naweza nikaendelea kufundisha nikajikuta tena muda umeshaisha, tuombi. Kwa hiyo tunaenda kutoka mahali. Naomba usimame, tunaenda kutoka mahali. Na hii sasa tunapoomba, nataka kila mmoja ayapambanie maisha yake. Amen. Kwa sababu hapa kila mmoja lazima atengenezwe. Nitakueleza vizuri kule mbeleni tutakapoingia labda ndani kidogo kwa habari ya sasa Kristo anafunuliwaje ndani yako. Kwa sababu lazima Kristo kwako adhihirike kwa wewe binafsi. Lazima utafute nguvu za Kristo kwako wewe binafsi. Amina. Kwa hiyo kwenye maombi haya tunapoomba, omba maombi ya kupe kuvuka wewe. Unajua, sikiliza niwaambie, kuna maeneo au kuna vitu ambavyo haviwezi vikaondoka kwako mpaka uombe wewe. Nimesemaje? Yaani kuna vitu kwenye maisha yetu yani vinakuhusu wewe. Sawa, Mungu ameniweka mimi kwa ajili ya kuwaombea, lakini kuna vitu kwenye maisha yako vinakuhitaji wewe. Ndio maana anasema sehemu nyingine, anasema kwenye kitabu cha Isaya, anasema jifungulie vifungo vya nira yako ewe binti Sayuni uliofanya nini? Uliyefungwa. Maana yake ajifungulie, sio afunguliwe. Kwa hiyo unapofika kwenye hatua ya kwamba tunaomba kutoka, wewe ndio una mzigo kuliko mtu mwingine yoyote, hata kuliko mimi. Wewe ndio unayejua maumivu yako na mapito yako kuliko mtu mwingine yoyote. Yapambanie maisha yako. Haleluya. Haleluya. Kristo Yesu atusaidie. Yapambanie maisha yako kwa njia ya kuomba. Kwa ninapokuongoza maombi haya, rudia sio kama mimi ninakukirisha, lakini rudia kama uko mbele za Kristo na Kristo anasikiliza maombi yako ili uweze kupewa haki yako. Amina. Kunjua mikono yako mbele za Kristo. Funika macho yako mbele za Mungu aliye hai. Achilia moyo wako wazi mbele za Kristo Yesu. Achilia moyo wako mbele za Kristo Yesu. Piga picha kwenye ulimwengu wa roho, maana kwenye ulimwengu wa roho hakuna umbali. Tafakari, wapi upo? Uko kwenye shimo lipi? Inawezekana wewe ni kama mimi, unajaribu kujitoa mahali, lakini kuna watu wanamwaga maji, unajikuta umetereza tena umerudi kule kule. Umejitahidi kupanda kupanda, umefika katikati, nguvu zimeisha. Unahitaji msaada mwingine. Yamkini kuna mahali umefungiwa kabisa kwenye gereza, na yamkini umewahi kuota au haujaota, Lakini maisha yako yanakuashiria ya kwamba wewe hauko huru. Kuna vitu ambavyo ni haki yako pia hata uvipati. Kuna maisha ambayo ulipaswa kuwa nayo hauna. Kuna vitu ambavyo ulipaswa kuwa navyo kwa umri ulionao lakini huna. Maisha yanaenda, siku zinaenda, hakuna kitu kinafunuka. Ahadi za Mungu alizokuahidi zote zimenyamaza kwako, imekuwa kama ni uongo, kama aliyekuahidi ni muongo. Lakini unapoenda mbele za Mungu, omba kwa imani. Kristo anazo nguvu za kutusaidia na kukutoa mahali. Yesu akawaambia wanafunzi wake, je, mnasadiki haya? Unapoomba maombi haya, kumbuka ya kwamba imani yako ni mtaji mkubwa kuliko maombi yako. Imani yako ni mtaji mkubwa kuliko kingine chochote. Kwa hiyo omba maombi haya kwa imani. Hauwezi ukatoka mahali ulipo kama unapapenda. Lazima upachukie mahali ulipo ili uweze kutoka mahali ulipo. Lazima upachukie. Hauwezi ukatoka kwenye umaskini kama unaupenda. Hauwezi ukatoka kwenye maisha unaoyaishi ya unyonge, taabu, kama hayo maisha unayapenda. Lazima uyachukie. Lazima uyakatae. Mtu mmoja akamwambia Kristo, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akamwambia, nataka takasika. Maanake Yesu anataka saa zote. Kristo anataka muda wote wewe utoke hapo. Using'ang'anie umaskini, sio fungu lako. Using'ang'anie hayo maisha, sio fungu lako. Using'ang'anie, sio fungu lako. Na Yesu amekwisha kumaliza kazi yake. Kristo amekwisha kuachilia ukombozi kwa ajili yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wakati umekunjua mikono yako, hebu omba maombi haya kwa imani. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako tena ambalo umelituma kwangu leo, linalonionyesha jinsi nilivyo. Ninayaona maisha yangu kupitia neno lako hili. Wewe ni Mungu usiyefurahishwa na maisha nilionayo. Wewe ni Mungu usiyefurahishwa na hali ya maisha nilionayo. Haufurahishwi na hali yangu ya kiroho. Haufurahishwi na hali yangu ya kiuchumi. Haufurahishwi na hali yangu ya kimahusiano. Haufurahishwi na hali yangu ya kiafya. Baba Mtakatifu, katika ujumla wa maisha yangu, haupendezwi na maisha nilionayo. Haupendezwi na umasikini nilionao, kwa sababu wewe umekwisha kufanyika maskini ili mimi Lucas nisiwe maskini tena, bali mimi Lucas niwe tajiri, kwa sababu wewe umefanyika masikini. Baba Mtakatifu, wewe haufurahishwi na hali yangu mbaya ya kiafya, kwa sababu wewe umekwisha kuyachukua magonjwa yangu yote, masikitiko yangu yote, tena na huzuni yangu inayosababishwa na magonjwa na faraka na kila aina ya mateso kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Baba Mtakatifu, wewe haufurahishwi Na hali yangu ya kiroho mimi Lucas kumilikiwa, kuzuiliwa, kushikiliwa, tena kupigwa na roho za giza na madhabahu za giza na madhabahu za mababu, za mabibi, za wahenga, za wachawi, wanajimu, washirikina, walozi, maagent wote wa shetani, kwa sababu wewe Kristo umekwisha kushinda. Tena ukasema nimepewa ufunguo, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Bwana Yesu, hali yangu ya kiroho haikuridhishi kabisa, haikuridhishi kabisa, kwa sababu mimi Lucas uliyenifanya kuwa mrithi, ukanipatia haki, ukanilipia deni, lakini leo hii bado nanyanyasika na madeni, wakati wewe Kristo umekwisha kunilipia. Baba Mtakatifu, ninakuja kwako kwa damu ya Yesu siku hii ya leo, na uleta moyo wangu kwenye mikono yako, maana ni wazi kwa maisha ninayoyaishi, ninaona wazi niko kwenye shimo tena la uharibifu. Uchumi wangu, nyota yangu, biashara zangu, kazi zangu ziko kwenye shimo tena la uharibifu. Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, ukweli kabisa siyapendi maisha ninayoyaishi. Haya sio maisha ulionipangia wewe, ulionikusudia wewe katika Kristo. Haya sio maisha na hii sio haki yangu. Leo hii ninakuja kwako Baba Mtakatifu kutaka msaada kutoka kwako, kutoka kwako kwa jina la Yesu. Leo hii ninashuka kwako, ninashuka kwako, ninashuka kwako kwa damu ya Yesu. Bwana mkubwa, ninaomba toba na msamaha wa dhambi. Mahali popote nilipokutenda dhambi, mahali popote nilipokukosea, mahali popote nilipotenda yasiyokupendeza, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unirehemu, naomba unisafishe. Leo hii achilia damu yako ipite ndani yangu. Leo hii achilia damu yako ipite ndani yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, mahali popote nilipoingizwa kwenye ulimwengu wa roho wakaishika nafsi yangu, mimi Lucas wa ukoo Mwaliema, Bwana Yesu, nafsi yangu iliyokamatwa ikapelekwa kwenye shimo, shimo la uharibifu, shimo la uharibifu, shimo la uharibifu, kwenye lango la elimu, kwenye lango la uzazi, kwenye lango la ndoa, kwenye lango la afya, lango la uchumi, lango la kiroho. Leo hii ninakuja kwako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mahali popote nilipofichwa kwenye shimo lolote, kwenye andaki, kwenye gereza la namna yoyote, Bwana Yesu, wewe umesema utanitoa kwenye shimo la uharibifu. Leo hii ninaomba kwa jina la Yesu, kila shimo la uharibifu lililonishika, kila shimo la uharibifu lililonishika leo liniachie Kwa jina la Yesu, shimo lolote la uharibifu lililonishika leo hii liniachie. Roho yoyote, nguvu zozote zilizoshikilia miguu yangu, nyota yangu, nyota yangu, mahali popote, kwa jina la Yesu, leo hii nataka kutoka kwa jina la Yesu. Ewe madhabahu, madhabahu ya giza, madhabahu ya kuzimu, uliyeshikilia maisha yangu, achia maisha yangu. Enyi wachawi mlionishika kwenye hilo shimo, achia maisha yangu. Enyi wachawi mlionifunga kwenye miti, kwenye miti, kwenye maboma, kwenye reteti, kwenye reteti, kwenye migunga, kwenye mikuyu, leo hii achia maisha yangu, achia nyota yangu, achia miguu yangu kwa jina la Yesu. Kamba zozote, kamba zozote zilizonifunga leo zikatike. Minyororo yote, minyororo yote ya umasikini, ya ufukara, ya ufukara, ya madeni, ya aibu, ya fedhea, ya kulia, kudharauliwa, kwa jina la Yesu, kila mnyororo ukayeyuke kwenye maisha yangu, kila mnyororo ukayeyuke kwenye maisha yangu. Ewe mwanaume uliyenishika kwa uchawi, ewe mwanamke, ewe mwanamke uliyenishika kwa uchawi, ewe mganga uliyenishika kwa uchawi, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Leo hii ninapiga kila uchawi, uchawi mweupe, uchawi mweupe na uchawi mweusi, uchawi wa terafi, uharibike, uachie maisha yangu. Kila uchawi niliofanyiwa na mtu yoyote, awe ni ndugu, awe rafiki, awe ndugu, awe rafiki, awe jirani, leo kwa jina la Yesu, huo uchawi uharibike kwa jina la Yesu. Ile roho ya utumwa, ile roho ya usukule inayoniandama, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Ewe joka, ewe joka, ewe joka uliyesimama kwenye malango yangu, uliyesimama kwenye upenyo wangu, leo kwa jina la Yesu ninashusha moto, ninashusha moto kwenye kila madhabahu, madhabahu zote, madhabahu zote, madhabahu zote zishike moto, zishike moto. Madhabahu zote zinazonimiliki, zinazomiliki miguu yangu iachiliwe. Kila madhabahu inayomiliki mikono yangu iachiliwe kwa jina la Yesu. Madhabahu yoyote inayomiliki ndoto zangu, ndoto zangu, ndoto zangu, kesho yangu, kesho yangu, uzao wangu, watoto wangu, watoto wangu, mke wangu, kwa jina la Yesu, hiyo madhabahu ishike moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu ishike moto, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ishike moto. Ayo majoka, ayo mastarothi, kwa jina la Yesu yashike moto. Madhabahu za kuzimu, madhabahu za kuzimu, madhabahu za majoka, madhabahu za Lucifer zishike moto kwa jina la Yesu Kristo. Majoka yanayomiliki malango, achia Malango yangu, achia malango yangu kwa jina la Yesu Kristo. Ninashusha moto, napiga radi kwa wachawi wote walioshikilia maisha yangu. Oh, napiga radi wachawi, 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 waganga, washirikina, wasihiri, maajenti, kwa jina la Yesu Kristo napanda juu yao, napiga ngome zao kwa jina la Yesu. Piga kila uchawi, piga, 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 piga wa uchawi, piga kila uchawi, uchawi uliofungiwa wewe. Wakasema huyu kaka atakaa apate maendeleo, wakakufunga kwa uchawi, wakasema atakaa oe, atakaa apate raha, atakaa apate maisha, atakufa maskini, atakuwa wa kuteseka maisha yake yote. Wakasema ya kwamba huyu binti ataolewa, ataishi maisha ya kutangatanga, hatakuwa na makazi yake, hatakuwa na nyumba yake, hatakuwa na mume wake, hatakaa apate watoto. Kwa jina la Yesu Kristo, fanya vita, piga kwa jina la Yesu Kristo huo uchawi uliofanyika, piga huo uchawi, piga huo uchawi, piga huo uchawi, panda juu ya hizo madhabahu, panda juu ya hizo madhabahu, piga huo uchawi kwa jina la Yesu. Huo uchawi uharibiwe, huo uchawi uharibike, piga kwa jina la Yesu. Uchawi uliokufunga, wakataja jina lako, wakataja jina lako, leo napiga huo uchawi, piga, fanya vita, fanya vita. Nimesema kila mmoja ayashindanie maisha yake. Wako waliologa jina lako, wako waliofanya uchawi kwenye maji, wako waliokufanyia uchawi wakakuzika, haiwezekani ukae kaburini. Wako waliokuzika, wako waliozika jina lako, wako waliozika talanta aliweka Mungu ndani yako. Kwa jina la Yesu Kristo, fanya vita, piga hizo madhabahu, piga hizo ngome zote, piga hizo madhabahu, piga, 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 piga hizo ngome zote.
Piga kwa jina la Yesu. Piga, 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 piga. Piga, piga, piga kila roho zozote, piga, piga, piga kila uchawi wowote kwa jina la Yesu.
Sarabakorabasaka.
Piga kila aina ya uchawi, piga kila aina ya mamlaka zote za uchawi na uganga, piga, sambaratisha kwa jina la Yesu. Piga, haribu kila madhabahu ya uchawi, kila madhabahu yoyote ya kishetani kwa jina la Yesu. Piga hizo nguvu, piga hizo nguvu, piga huo uchawi, piga huo uchawi. Haiwezekani waweke jina lako kwenye kaburi. Piga hiyo nguvu ya kaburi, piga huo uchawi wote, makaburi ya kipepa, makaburi yote yatapika kwa jina la Yesu. Piga, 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 piga makaburi, pitisha tetemeko, pitisha tetemeko, tetemeko lipite, tetemeko lipite, makaburi yote yatapika, makaburi yote pigwa, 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 pasuka, pigwa, pasuka, kila kaburi lolote, kila kaburi lolote lililokamata hatima yako, kila kaburi lolote lililosikwa jina lako, tetemeko, tetemeko, napitisha tetemeko kwenye makaburi yote, napitisha tetemeko kwenye mashimo yote, kwenye mashimo yote kwa jina la Yesu, napitisha radi ya moto kwa jina la Yesu. Piga kila kaburi, piga nguvu ya kaburi, piga nguvu ya shimo, piga nguvu ya joka, piga hiyo nguvu, itapika leo, itapika leo. Kila shimo lolote, shimo la uharibifu, kila shimo lolote kwa jina la Yesu litapika, litapika. Ilo shimo, ilo shimo, shimo la wachawi, shimo la wachawi, shimo lolote walikofukia nyota, walikoweka nyota, kwa jina la Yesu napitisha moto, napitisha moto, na mwaga moto, na mwaga moto kwenye mashimo, mashimo ya wachawi, mashimo ya waganga, mashimo yote ya Arusha kwa jina la Yesu na mwaga moto, na mwaga moto kila shimo lolote kule kijijini, kila shimo lolote kule nilipozaliwa litapika leo. Pigwa, pigwa kila shimo la wachawi, kila shimo lolote, waganga wachawi, waganga wa kienyeji walikoweka fedha zako, fedha zako kwa jina la Yesu, ilo shimo leo, ilo shimo leo linapigwa, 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 linapigwa. Yeyote yule anayenizuia kwenye hilo shimo kwa jina la Yesu, kila roho yoyote, kila roho yoyote, kila aliyewekwa Kila aliyejiweka kwa jina la Yesu, anayenizuia, anayenikwamisha kwenye hilo shimo, napiga, napiga kila roho yoyote, kila roho yoyote, kila roho yoyote, kila nguvu yoyote kwa jina la Yesu. Piga hiyo nguvu, piga hiyo nguvu, piga hiyo nguvu, piga, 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 piga. Ongeza kiwango, ongeza kiwango, ongeza, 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 ongeza. Piga hizo roho, piga hizo roho, kila roho ya kuzimu, kila roho ya kifamilia, kila roho ya magonjwa, roho za kipepo, hizo roho leo nazilipua, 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 nazilipua. Roho za kichawi kwenye mashimo, roho za wanyama, roho za majoka, roho za mizimu kwenye hayo mashimo, kwenye hayo mashimo, leo zikamate moto, zipigwe, zipigwe, napiga, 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 napiga kila roho zote, roho za mizimu, roho za misukule, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila shimo leo litapika, litapika, kila shimo lolote, wakuu wa mashimo, wakuu wa mashimo, wakuu wa mashimo, mashimo ya kifamilia, kwa jina la Yesu napitisha tetemeko, napiga, piga, piga hilo shimo.
Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaachia tetemeko mpaka kwenye malango kwa jina la Yesu. Tunaachia tetemeko hayo majoka yanayolinda kwa jina la Yesu. Tunashusha moto kwa jina la Yesu Kristo. Tunapiga majoka yote, hayo majoka yote yanayozuia watu wasitoke, yanayozuia watu wasitoke, walinzi na wanyampara wote kwa jina la Yesu achia, kwa jina la Yesu achia, kwa jina la Yesu nalipua, kwa jina la Yesu Kristo nalipua hizo ngome, nalipua vibuyu, vibuyu vya uganga, vibuyu vya uchawi, matamko ya kiganga, matamko ya wachawi, napanda juu ya minara, ile minara ya walinzi kwa jina la Yesu Kristo. Napiga walinzi wote, napiga, napiga, napiga kwa jina la Yesu. Achia, achia nyota hizo, achia wafanya biashara, achia nyota hiyo, achia, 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 achia. Wewe uliyeshikilia kwa uchawi, na kulipua, na kulipua, na kulipua kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uliyeshikilia nyota, nyota ya utajiri, ukishika kwa uchawi, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Na washa moto, na washa moto, na washa moto, achia nyota. Jesus. No, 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 no. Nenda juu. Bado. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu hiyo nyota. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Zile nyota za matajiri. Matajiri walioshikiliwa, matajiri walioshikiliwa kwa uchawi, nyota zao zilizoshikiliwa kwa uchawi, walioshika wafanyabiashara, waliotumia uchawi kushika nyota hiyo, kwa jina la Yesu naiita ikatoka kwenye hilo pori, ikatoke, ikatoka huko, toka huko kwa jina la Yesu, toka kwenye hicho chumba, hicho chumba chenye giza, toka huko, toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwenye chumba chenye giza, toka kwenye hicho chumba, toka huko, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Naita hiyo nyota, na mwita hiyo tajiri atoke huko, toka kwenye umasikini, toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Na kuita kwa jina la Yesu, na kuita kwa jina la Yesu, uchawi ukuachie, toka huko, toka huko, Freemasoni wakuachie, Freemasoni wakuachie kwa jina la Yesu. Na tetemesha mafiga, na tetemesha kwa jina la Yesu Kristo, na tetemesha vibuyu vikuachie, achia, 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 toka huko, toka huko kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Jesus. Ndio, ndio, kuna mtu anatoka, kuna mtu anatoka, kuna mtu anatoka, kuna mtu anatoka. Uchawi uliokushika unaharibiwa. Huyo mwanaume aliyekuendea kwa mganga alikuja kwako akiwa na lengo na nyota yako, akaishika nyota yako, akaishika nyota, akaishika nyota. Oh, moto unamwachia, moto unamwachia, moto unamwachia, moto unamwachia. Huyu anapigwa, huyu anapigwa, huyu anapigwa, huyu anapigwa, huyu anapigwa, huyu anapigwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu. Ndio anapigwa, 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 anapigwa kwa jina la Yesu, anapigwa
Anapigwa, anapigwa, anapigwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila uchawi wowote, kila uchawi wowote, yoyote yule aliyekuendea kwa mganga, kwa jina la Yesu anapigwa, anapigwa, anapigwa kwa jina la Yesu, anapigwa na mamlaka zake na nguvu zake, anapigwa kwa jina la Yesu, anapigwa na kuachia, anaachia, anaachia, anaachia nyota, anaachia nyota, anaachia ndoa, anaachia afya kwa jina la Yesu, anaachia kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu yoyote ya kipepo wanayotumainia kwa jina la Yesu inapigwa, inapigwa. Kila madhabahu yoyote wanayotumainia, madhabahu za uchawi zinapigwa, zinapigwa, zinapigwa kwa jina la Yesu, zinapasuka, zinapasuka madhabahu za tumaini la kwa jina la Yesu, uganga wa terafisa zinapigwa, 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 vibuyu vya vinapasuka, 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 vibuyu vya walikoweka jina, vibuyu vya walikoweka jina, vibuyu vya hivyo, vibuyu hivyo, vibuyu vinatembelewa, vinatembelewa, kila kibuyu chochote walichoweka jina lako, walichoweka jina kwa jina la Yesu vinapasuka, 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 kila kibuyu cha kiuchawi, kila kibuyu cha kifoma kwa jina la Yesu kinapasuka, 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 kila kibuyu chote cha kimapepo, cha kiuchawi kinapasuka, kinapasuka, kila ndomba za, kila ndomba za, kila ishara za, kila ishara yoyote waliofunga nayo, walioshika nayo, kwa jina la Yesu, kila kifungo kilichong'ang'ania, kila kifungo kilichong'ang'ania, vifungo vyote vinapasuka, vinapasuka, kila vifungo vyote na madhabahu za giza hizo zinapasuka, zinapasuka, zinaachia, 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 kila kaburi, kila nguvu yote ya kishetani hiyo inapigwa, hiyo inapigwa, hiyo inapigwa. Huo uchawi wote waliofanya kwenye biashara yako unapigwa, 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 unapigwa. Kila uganga wote waliofanya juu ya uso wako unapigwa kwa jina la Yesu. Kila nguvu yoyote ya kimapepo inaachia uso, inaachia uso. Kila roho ya giza, kila roho ya giza, pigwa, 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 pigwa. Kila uchawi wote waliofanya, walioweka kwa jina la Yesu, kwenye mashimo yote, kwenye makaburi yote, kwa damu ya mwana-kondoo wanapigwa, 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 wanapigwa kwa jina la Yesu. Pigwa kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, napiga wa uchawi wa konokono, na upiga wa uchawi wa konokono kwa jina la Yesu Kristo. Kila kinachofanyika kwa huyu mtu kwa jina la Yesu kinaharibika. Huo uchawi uharibike, achia kwa jina la Yesu, achia, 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 achia. Huo uchawi unamfunika asionekane, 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 asionekane kwa jina la Yesu. Napiga wa uchawi, na upiga, na upiga wa uchawi, achia uso wake, achia juu yake, toka juu yake, haribika kwa jina la Yesu, haribika, achia, haribika, achia, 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 achia. Ni majira yake ya kuonekana, huwezi zuia Lucifer, uweze wachawi muweze, wa uchawi wa konokono uweze, haribika, achia, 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 achia miguu yake, wakati wake wa kutoka, toka kwa jina la Yesu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Jesus. Ndio, kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Nawasha moto kwenye miguu ya mtu, nawasha moto, nawasha moto kwenye miguu ya mtu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo. Ni saa yake ya kutoka. Wewe uliyeshika miguu yake unasema haondoki hapa, haezi akatuacha, haezi akatuacha, haezi akatoka hapa. Kwa jina la Yesu anatoka, kwa jina la Yesu anatoka. Achia hiyo miguu yake, achia miguu yake, achia hiyo miguu yake kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uchawi ulioshika miguu yake ili asipige hatua mpya, ili asiende kwenye maisha mengine ya utukufu, kwa Jina la Yesu napiga huo uchawi. Achia miguu yake, achia miguu, achia miguu, achia miguu, achia miguu hiyo, achia miguu yake, achia, achia miguu yake, achia. Freemason, achia miguu, Freemason, achia, achia miguu, achia, achia nyayo zake, achia visigino vyake, achia miguu yake, achia miguu kwa jina la Yesu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo, achia miguu yake, achia miguu yake, iachiliwe kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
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 Achia miguu yangu.
Achia miguu yangu.
Achia miguu yangu.
Achia miguu yangu.
Ewe Freemason.
Ewe Freemason.
Achia miguu yangu.
Achia miguu yangu.
Enyi wachawi.
Enyi wachawi.
Achia miguu yangu.
Achia miguu yangu.
Kwa jina la Yesu.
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 Nenda, nenda, nenda kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nenda, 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 nenda.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nenda, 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 nenda.
Kwa jina la Yesu. Achia miguu yako.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ndio, ndio, miguu inaachiliwa.
Achia miguu.
Hiyo inaachiliwa.
Achia miguu. Achia miguu.
Miguu inaachiliwa.
Achia miguu.
Miguu yako inaachiliwa.
Achia miguu.
Miguu inaachiliwa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Uwete unaondoka.
Achia.
Uwete unaondoka.
Achia.
Uwete unaondoka.
Achia.
Kwa jina la Yesu.
Achia.
Kwa jina la Yesu, miguu iachiliwe.
Kwa jina la Yesu. Achia. Kwa jina la Yesu.
Achia miguu kwa jina la Yesu. Achia hiyo miguu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Uwete unaondoka.
Kwa jina la Yesu.
Uwete unaondoka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo hali ya kutembea kama kiwete kwenye kiroho kwa jina la Yesu inaachia miguu yako, hiyo inaachiliwa. Wewe joka uliyelamba, uliyeng'ata huo mguu, wewe joka, achia. Sema joka, achia mguu.
Joka, achia mguu.
Achia.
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 Achia, nenda.
Achia.
Nenda.
Achia.
Nenda.
Achia.
Nenda, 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 nenda.
Achia,
Yesu, joka na achia. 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 Anaachia. Joka na achia, anaachia. Anaachia miguu kwa jina la Yesu, anaachia. Anaachia miguu hiyo, inaachiliwa. Hiyo inaachiliwa. Hiyo inaachiliwa. Hiyo inaachiliwa. Moto kwenye miguu. Moto kwenye miguu yako kwa jina la Yesu Kristo. Wewe joka, achia. Achia. Achia hiyo miguu, achia. Achia hiyo miguu, achia. Achia nyayo zake. Achia nyayo. Achia nyayo. Achia nyayo. Achia nyayo zake kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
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 Achia nyayo zangu.
Achia nyayo zangu.
Achia miguu yangu.
Achia miguu yangu.
Kwa jina la Yesu.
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 Jesus. Hebu nyosha mikono juu. Kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Achia mikono yangu.
Achia mikono yangu.
My God. Nasikia tutakula wapi? Tutakula wapi? Tutakula wapi? Kwa sababu wamezoea kula kupitia mikono ya huyu mtu, kupitia nyota yake. My Jesus. Jesus. Leo na wanyang'anya hicho chakula. Leo na wanyang'anya. Leo na wanyang'anya. Nyie mnaokula kupitia nyota ya huyu mtu. Mmekula sana, mmekula sana. Leo mwisho wenu kwa jina la Yesu. Leo mwisho wenu kwa jina la Yesu. Mwisho wenu, wewe uliyekula kwenye hiyo mikono, wewe uliyekula kwenye hiyo nyota, wewe uliyetumia nyota, kwa jina la Yesu achia mikono. Sema achia.
Achia.
Nenda achia.
Achia.
Nenda achia. Wahudumu saidia. Nenda achia.
Achia.
Nenda, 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 nenda juu. Nenda juu, nenda juu, nenda juu. Moto unapita. Moto unapita. Hiyo mikono, mikono, mikono kwa jina la Yesu iliyobeba utajiri hiyo. Hiyo, hiyo inaachiliwa, hiyo inaachiliwa mpaka kule nyuma, mpaka kule katikati. Achia, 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 achia.
Achia, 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 achia. Kwa jina la Yesu. Achia mikono, achia mikono. Wewe choka kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Kwa damu ya Yesu. Achia, achia, achia. Kila mikono yote iliyokamatwa na roho ya nyoka, na roho ya choka. Wewe choka, toka, achia, toka, Achia, toka, achia, toka, achia, achia mikono, achia mikono ya matajiri, achia, achia nyota, achia nyota ya utajiri, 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 achia nyota, achia nyota,
Achia hiyo nyota. Sema achia nyota. Achia nyota utajiri. Achia nyota utajiri. Nenda, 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 nenda. Nenda, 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 nenda. Nataka matajiri waachiliwe. Nataka matajiri waachiliwe. Nataka matajiri waachiliwe. Nataka matajiri waachiliwe.
kwa jina la Yesu, achia nyota kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ziachiliwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo,
Nataka nyota zao ziachiliwe, ziachiliwe, ziachiliwe. Kwa jina la Yesu. Kila mwenye nyota ya utajiri,
kwa jina la Yesu Kristo,
hiyo nyota iachiliwe.
kwa jina la Yesu Kristo.
Nyamaza kimya. Freemason. Freemason. Mlioshikilia hiyo nyota. Freemason, achia nyota. Freemason, achia hiyo nyota. Nyota ya matajiri. Nyota ya matajiri. Nyota ya utajiri. Nyota ya utajiri. Nazifuatilia kwa jina la Yesu. Hizo nyota za utajiri ambao Yesu aliwaita wao matajiri. Oh, kwa jina la Yesu, hiyo nyota iachiliwe kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Achia!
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 Achia! Achia! Nenda, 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 nenda. Nenda, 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 nenda. Sema achia, sema achia, sema achia. Kwa sauti sema achia. Sema achia, sema achia. Sema achia, sema achia, sema achia. Wale walaji wataachia.
Achia, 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 achia. Kwa jina la Yesu achia.
Wale walaji wataachia.
Kwa jina la Yesu achia.
Wale walaji wataachia.
Kwa jina la Yesu achia.
Wale walaji wataachia. Hao wanaachia.
Kwa jina la Yesu achia. Kwa jina la Yesu achia.
Walaji wanaachia. Walaji wanaachia.
Kwa jina la Yesu achia.
Yote hiyo inaachiliwa.
Kwa jina la Yesu achia.
Yote inaachiliwa.
Wote, wote, wote.
Yote iachiliwe.
Waarabu, achia.
Iachiliwe.
Kwa jina la Yesu.
Iachiliwe. Iachiliwe.
Kwa jina la Yesu.
Iachiliwe.
Kwa jina la Yesu.
Iachiliwe. Ndio.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina kwa jina la Yesu.
Iachiliwe. Ndio. Iachiliwe.
Kwa jina la Yesu.
Ndio.
Kwa jina la Yesu Kristo, Waarabu wote waachilie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kila roho zote kwa damu ya mwana kondoo waachilie nyota, nyota ya utajiri, nyota ya utajiri iachiliwe na madhabahu zote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Napiga, napiga, napiga hizo nguvu, napiga hizo mamlaka za kifrimaso, za kimapepo, za kiuchawi, nazipiga, nazipiga. Achia nyota, achia nyota, napiga, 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 napanda juu yake, napanda juu yake kwa jina la Yesu. Pigwa, achia, pigwa, achia pigwa, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila aina ya vita vinavyotoka kwenye boma, boma ninaloishi,
Kila aina ya vita vinavyotoka kwenye boma, boma ninaloishi, kila aina ya vita, kwa sababu ya kile nilichokibeba, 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 kwa jina la Yesu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
kila aina ya vita, kwa sababu ya kile, nilichokibeba, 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 kwa jina la Yesu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ile miungu ya kwenye maboma, boma unaloishi, boma uliloolewa, boma ulilooa, kwa jina la Yesu Kristo, wanaopigana vita na wewe kwa sababu ya ulichobeba,
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
ndio wanaachia, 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 wanaachia. Misingi ya maboma inatikiswa, misingi ya maboma inatikiswa, misingi ya maboma inatikiswa, maboma upande wa mume inatikiswa, maboma upande wa mke inatikiswa, hiyo misingi inatikiswa, misingi upande wa mume, hiyo misingi inatikiswa, hiyo hayo machoka yanamwachia, hayo yanamwachia, yanaachia, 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 yanaachia.
kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hayo, hayo, kwa jina la Yesu inatikiswa misingi ya maboma kwa jina la Yesu Kristo. Kila misingi ya maboma, misingi ya miungu kwenye maboma inaachia, inaachia watu wakubwa kwenye hilo boma kwa jina la Yesu. Hiyo misingi inapigwa, inapigwa kwa jina la Yesu, inaachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pigwa, achia, pigwa, Achia kila misingi ya boma, kila misingi ya boma kwa damu ya Yesu inapasuka, inapasuka. Misingi ya boma kwa jina la Yesu inapasuka, inapasuka, inapasuka. Misingi ya boma inasambaratika kwa damu ya mwana-kondoo, na ilipua, na ilipua, na ilipua kila misingi ya boma iliyokamata watu wakubwa, matajiri kwenye hilo boma, hiyo misingi inapigwa kwa jina la Yesu. Kila misingi ya boma iliyokamata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus. Namuona mtu ana kasi, na hii ni kasi ya maendeleo. Naona mtu ana kasi, lakini kasi ya maendeleo. Lakini nasikia kwamba tusije tukamwacha akaendelea hivyo. Kwa hiyo wameanza kudili na yeye, tusimwache akaendelea na hii kasi. Atafanya mambo makubwa mno, asiachwe. Hebu kemea tumsaidie huyu mtu. Kuna agenda ya kuzimu mbaya, kemea tumsaidie. Lakini ana kasi. Kuna kasi ya maendeleo juu yake.
Kwa jina la Yesu,
Naona mlango ambao umefunguliwa juu yake.
kwa jina la Yesu,
Lakini kuzimu wameuona.
kwa jina la Yesu, kwa jina
Kuzimu wameuona. Oh, kuzimu wameuona. Kuzimu wameuona. Wanapambana nao. Wanapambana na hiyo kasi. Hii ni kasi kubwa sana. Hii ni kasi ambayo itaenda kubadilisha muonekano wako, muonekano wa familia. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Hayo majeshi ya kuzimu, hayo majeshi yaliyoamshwa kwa ajili ya huyu, achia.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Kwa jina la Yesu. Achia hiyo kasi yake.
kwa jina la Yesu, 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 jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu,
Achia kasi yake. Achia hiyo kasi. Hiyo kasi ya kiuchumi. Hiyo kasi ya kiuchumi. Hiyo kasi ya maendeleo. Hiyo kasi ya maendeleo. Hiyo kasi ya maendeleo. Iachiliwe. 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 Kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, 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 achia kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia. Kwa jina la Yesu. Jesus. Hebu weka mkono wako kichwani. My God. Jesus. Jesus. Naona mawazo mazuri kwa huyu mtu. Lakini kila wazo zuri linaloachiliwa juu yake, anatokea mtu kulifanya, alafu yeye afanye. Akiwaza kitu kizuri cha kufanya, anatokea mtu anafanya kile kitu, lakini hajui. Mungu ameweka juu yake akili ambazo si za kawaida na uwezo mkubwa wa kuweza kuwaza vitu vikubwa ambavyo vinaishi. Lakini wapo wangojezi walioweka rada juu yake. Ndio kila anachowaza anatokea mtu anafanya, yeye yupo tu. Akikutana na wenzake akiwaambia, atawaeleza mambo mengi yanayohusu namna ya kufanikiwa. Anashangaa wenzake wanafanikiwa, yeye yuko. Mawazo wameyatumia ya kwake, lakini yeye hapati kitu. Mungu anaiondoa hiyo roho iliyoko juu yako. Iko roho ya kipepo inayotumia hizo akili nyingi. Sema kwa jina la Yesu tumsaidie huyo mtu.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, Kwa jina la Yesu Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina
Nenda. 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 Nenda tu. Hizi ni akili kubwa sana. Nenda. Wewe ni uwezo mkubwa. Nenda. Nenda. Nenda, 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 nenda. Sema kwa jina la Yesu, nenda. Tumsaidie huyo mtu. Tumsaidie huyo mtu. Tumsaidie huyo mtu. Tumsaidie. Tumsaidie huyo mtu kwa jina la Yesu. Hizo akili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndiyo mnaosoma maisha yake, mnaosoma, achia, achia, achia hizo akili zake, hizo akili kubwa, achia, achia ufahamu mkubwa katika jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia. Na haribu hizo rada zote, rada zote juu yake, rada zote zinazosoma maisha kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Akili zangu, fahamu zangu hazitatumiwa tena, hazitatumiwa tena, hazitatumiwa tena na wachawi, na wachawi, na Freemason, Kwa jina la Yesu.
Akili zangu, fahamu zangu hazitatumiwa tena, hazitatumiwa tena, hazitatumiwa tena na wachawi, na wachawi, na Freemason. Kwa jina la Yesu.
Napitisha nguvu ya Kristo kuhukumu. Kristo, Kristo uliyemuinua huyu mtu, Kristo uliyempa hizi akili kubwa, kwa jina la Yesu. Freemason sikia, hizo ni akili kubwa. Freemason sikia, hizo ni akili kubwa. Nasema achie hizo akili, nasema achie hizo akili, nasema achie hizo akili. Wachawi sikia, wafanyabiashara mnaotumia uchawi, mliobeba maono hayo, mlioshikilia hizo akili, achie hizo akili, achie hizo akili, achie hizo akili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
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 Jesus. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
My God. Kuna mtu sio tajiri. Sio tajiri. Kwa huyu ninayemwona tajiri ni level ndogo. My God. Jesus. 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 Kilichowekwa juu yake naona kinagawanyika kama mkate, anaweza kuwagawanyia watu wengine. Kwa hiyo sio tajiri, lakini ana uwezo wa kugawanya, ana uwezo wa kuwapa wengine, ana uwezo wa kuwagawia wengine. My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, Jesus. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nenda.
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 Kwa jina la Yesu.
Nenda, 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 Tunamalizia, nenda.
Kwa jina la Yesu.
Tunamalizia, nenda. Huyu sio tajiri, lakini anatajirisha wengine. Ana uwezo wa kuwagawia wengine. Ana nguvu ambayo anaweza kuwagawia wengine. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achiliwa, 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 achiliwa. Achiliwa, achiliwa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achiliwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hebu chukua sadaka yako kwa Mungu, nyosha juu. Chukua sadaka yako kwa Mungu katika jina la Yesu, nyosha juu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yafunge maombi yako, funga, yashikilie kwa sadaka. Yafunge kwa sadaka ya kwamba Mungu na yashikilia majibu ya haya niliyoyaomba. Na yashikilia, nitakaponyamaza sadaka hii ikaongee, ikapige kelele, ikazungumze katika jina la Yesu.
Nazareti, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema ni asante kwa ajili ya uweza na nguvu zako. Tunashika na sadaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunadhihirisha kwa sadaka juu ya madhabahu yako katika jina la Yesu, ili kile ulichoachilia kwa jina la Yesu kikavae mwili, kikavae mwili, kikawe dhahiri katika jina la Yesu. Sadaka hii ikapige kelele kwenye masikio yako. Sadaka ya mtoto wako ikawe sadaka ya kiukumbusho kwa jina la Yesu. Ibada ya siku ya leo tunatia muhuri kwa sadaka katika jina la Yesu, ili neema yako, ili udhihirisho wako, ili nguvu zako, ili baraka zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti zikamkalie kila mmoja katika kichwa chake, kama ulivyosema ya kwamba Baraka zako zinakaa juu ya watu wako kwa mamlaka ya damu Yesu. Nami natamka juu ya madhabahu hii kwa neema ya madhabahu hii katika jina la Yesu, ukawabariki watoto wako kuingia na kutoka kwao katika jina la Yesu. Neema ya kimungu, ulinzi wa kimbingu katika jina la Yesu. Naisimamisha madhabahu ya damu ya Yesu ikawapigania wanapoingia, wanapotoka katika jina la Yesu. Ninawavua kila hali yoyote ya uchovu, kila hali yoyote ya magonjwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa ajili ya kila mmoja anayesogea mbele zako tena kwa shukrani jioni ya leo kwa ajili ya sadaka yake. Takabali na dhabihu zao, takabali na mioyo yao, ukawalinde, ukawatunze njia zao katika jina la Yesu, ukawaangazie mchana, ukawaangazie usiku. Enenda pamoja na kila mmoja, wahifadhi damuni mwako sawasawa na haki yako na mapenzi ya jina lako katika jina la Yesu Kristo. Pokea utukufu na heshima kwa damu ya Yesu Kristo. Karibu mtolee Yesu sadaka yako na Mungu wa mbinguni akubariki katika